Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Yes, tunasema fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Thank you so much kwa wote ambao mnazidi kusubscribe, asanteni sana. Na taarifa za hivi punde zinaarifu kwamba watu wanne wameweza kuaga dunia katika eneo la Gof Choba. Wengine wanaliita Gof Choba, Gof Choba, yani ndivyo hivyo, lakini ni kwenye barabara ya Marsabit kuelekea basi Moyale, na tayari inaarifu kwamba basi la kampuni ya Soores na ambalo lilikuwa linasafiria katika barabara hiyo alfajiri ya leo liliweza kuhusika katika ajali ile ya barabarani na watu wanne wakaweza kuiaga dunia. Ni taarifa na ambazo zimethibitishwa na kaimu county commissioner wa kaunti ya Marsabit Bwana David Saruni na ambaye amethibitisha kwamba ndiyo wanne hao waliweza kuiaga dunia huku wengine kadhaa wakiwa wanauguza majeraha na wamefikishwa katika hospitali ya rufaa ya Marsabit kuweza kupokea matibabu. Na ni taarifa na ambazo nitatanzia sana kuweza kuianza siku hii ya leo kwamba watu wengine 29, 29 of them wapo hospitalini katika hospitali ya rufaa ya Marsabit wakizidi kupokea matibabu, na ndivyo mambo yalivyo. IC David Saruni amethibitisha halo, na kama unavyoona katika picha hii ndivyo hali ilivyokuwa. Basi hili picha hii ni basi likiwa limebingirika tu katika eneo lile la Gof Choba moja kwa moja kwenye barabara ya Marsabit kuelekea Isiolo. Ni basi ya kampuni ya Soores, na hivyo ndivyo hivyo watu 29 bado wapo hospitalini wanazidi kupokea matibabu na vile vile watu wengine wanne na wao wameshaiaga dunia. Tunasema makiwa kwa jamaa, marafiki na familia ya waliopoteza basi wapendwa wao, na pia tunawatakia afueni ya haraka hawana ambao wanazidi kuuguza majeraha. Ndivyo mambo ilivyo. Basi make sure kwamba una subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, kwa kuwa yote yakijiri basi utakuwa wa kwanza kuweza kuyapata. Tutakuwa tunafuatilia na usimamizi wa hospitali. Je, waliopo pale hospitalini hali yao iko vipi? Hilo ni jambo ambalo tutakuwa tunalifuatilia kwake basi mkurugenzi mkuu wa hospitali ya rufaa ya Marsabit Bwana Kusu Abduba. Baadaye baadaye, yote haya utayapata tu hapa kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya.